Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye katukutanisha tena katika kipindi chetu cha ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, kipindi ambacho kinachokujia kikielezea mambo mbalimbali mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaweka kuwa ni ukarimu wake yeye kwetu sisi waja wake, ili tuweze kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na kwa fadhila zake na kwa moyo wake wa mkunjufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutaki sisi tuingie ndani ya moto au tuwe katika adhabu. Ndugu yangu katika iman, katika kipindi hiki tutazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanayokuwa yanazungumzia kuhusiana na ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ndugu zangu katika iman, tulizungumzia katika halaka iliyopita kuhusiana na Lailatul Qadr. Tukasema Lailatul Qadr unapoipata unahesabika ni kama vile umefanya ibada kwa muda wa miaka 83. Baada ya hapo tukapiga miaka 83 katika umri wako mzima wa miaka 63, tukapata ni kwamba unakuwa ni kama vile umefanya ibada ndani ya miaka 5000 na ziada. Tukasema hiyo ni moja katika madhahir karamillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu, Mungu akipenda inshallah tutazungumzia ukarimu mwingine ambao ni miongoni mwa mambo ambayo yametuleta hapa katika uwanja huu wa Mina kwa ajili ya kutekeleza ibada tukufu ya Hijja. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na ukarimu wake na utukufu wake aweze kuzipokea hija za mahujaji wote ambao waliokuja kutekeleza ibada ya hija, na azifanye hija zao kuwa ni hijju mabrur na sa'ya mashkur na ni dhanba maghfur, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awarejeshe katika majumba yao kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowatoa katika matumbo ya mama zao wakiwa hawana madhambi ya aina yoyote. Amin. Ndugu zangu katika iman, mwanadamu alipozaliwa hakuzaliwa akiwa na chochote katika mfuko wake, wala hakuzaliwa akiwa na nguo ya aina yoyote katika mwili wake. Hilo ndugu zangu tunakubaliana. Aliyesoma na ambaye hajasoma anajua waziwazi kwamba mwanadamu hakuzaliwa akiwa amevaa nguo. Maana yake ni kwamba mwanadamu kazaliwa akiwa yuko tupu, hajavaa nguo ndugu zangu. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi kwa kuwapa uwezo wazazi wake wa kumnunulia vinguo nguo na nini. Umeona, baadaye ndio ukawa sasa na wewe ukavishwa nguo ambazo wazazi wako ndio wamefanya juhudi za kuweza kutafuta riziki ili uweze kupata nguo za kuvaa. Baada ya hapo ndugu yangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa akili ndani ya kichwa chako na ndani ya moyo wako, ukawa unaweza kujiendesha, ukawa unaweza kutengeneza mambo yako, ukawa unaweza kuamua na ukawa unaweza wa kutoa kuamua. Hii yote ndugu zangu ni moja katika ukarimu mkubwa kabisa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufanya wewe kuwa ni bora kuliko waja wake au viumbe vingine. Hakukufanya wewe ukawa ni mbuzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukufanya wewe ukawa ni ng'ombe. Allah Subhanahu wa Ta'ala kakukirimu kukufanya wewe ni mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja ukarimu wake katika Qur'ani, asema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani adama, hakika mwanadamu sisi tumemkirimu, tumempa ukarimu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anathibitisha ya kwamba mwanadamu tumempa sisi, tumemkirimu sisi mwanadamu. Wahamalnahu fil barri wal bahri, na tukambeba katika baharini na katika bara. Mwanadamu sasa hivi anapanda meli anasafiri, mwanadamu anapanda gari hizi anaondoka, mwanadamu anapanda ndege anaondoka. Hizi zote ni katika ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema wafadhalnahu, na tukamfanya mwanadamu kuwa ni bora mimman khalaqa, katika wale viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba, tafdhilan, ubora wa hali ya juu. Ndugu zangu katika imani, Utukufu huu hakuna mwanadamu ambaye asiyejua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa ukarimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kamtukuza. Sasa baada ya mwanadamu kutukuzwa na Mwenyezi Mungu kwa kufanywa yeye ni kiumbe bora, yeye ni kiumbe mtukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake akamgawia riziki katika sehemu tatu, riziki katika makundi matatu. Faminhum ghaniyu, ndani ya makundi ya watu ndugu zangu kuna watu ni matajiri, mashaallah tabarakallah. Wa minhum mutawassit, na katika watu kuna watu ambao sio matajiri na wala sio maskini. Lakini na miongoni mwao faminhum faqir, na ndani ya watu kuna wanadamu ambao ni maskini. Na wote hawa ndugu zangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kwa utukufu wake na ukarimu wake, lakini yote ni mitihani. Yule aliyepewa mali basi kapewa mtihani mkubwa, kwa sababu katika mali zake kuna haki za watu wengine. Yule mtu ambaye aliyepewa hali ya kati kwa kati, basi anatakiwa aangalie kwamba katika hali aliyokuwa nayo basi ndani yake kuna haki ya Mwenyezi Mungu na kuna haki ya maskini na kuna haki ya mwili wake na kuna haki ya familia yake. Na yule mtu ambaye aliyepewa mtihani wa kuwa na umaskini, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Waislamu atukinge na maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake alizotufundisha alikuwa anasema, Allahumma inni a'udhu bika min al-khiyana fa innahu bi'sa al-bitana wa a'udhu bika min al-faqri wa a'udhu bika min al-faqri fa innahu bi'sa ad-daji'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufundisha sisi ummati Muhammad kwamba anasema, ewe Mwenyezi Mungu najikinga kwako wewe kutokana na khiana, fa innahu bi'sa al-bitana, ni sifa mbaya sana ya Muislamu au mwanadamu kuwa ni mwenye khiana. Wa a'udhu bika min al-ju'i, na najikinga kwako kutokana na njaa, fa innahu bi'sa ad-daji'i, hakika njaa ni rafiki ambaye unailala naye mbaya. Ndugu zangu katika imani, hakuna mtu anayelala njaa alafu akawa mwenyewe amefurahi, akawa mashallah ameridhika. Njaa ni kitu kibaya sana. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema wa a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-daji'i, najikinga kwako wewe Mwenyezi Mungu kutokana na njaa, kwa sababu njaa ni rafiki mbaya ambaye unailala naye. Ndugu zangu katika imani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijilinda kutokana na umaskini, wa a'udhu bika min al-faqri, na ewe Mwenyezi Mungu ninajilinda kwako kutokana na ufakiri. Kwa hiyo wale ambao waliopewa mtihani wa njaa na umaskini ni wanatakiwa wafanye subra ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe pepo. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda Mi'raj akapewa fursa ya kuichungulia pepo, akakuta waliojaa ndani ya pepo ni maskini. Kwa hiyo hali waliokuwa nayo ndugu zangu ya maisha magumu, ya hali tabu, hali tete, ndugu zangu, usije ukamlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yani katika watu wote kakuchagua wewe uwe maskini. Huenda ni moja katika sababu za kuingia peponi. Ndugu zangu katika imani, pia swala la kupewa utajiri katika mafungu matatu ya maisha ya wanadamu hapa duniani, ndugu zangu katika imani, ni amana kubwa. Ndani ya utajiri wako kuna haqul masakin, ndani ya utajiri wako kuna haqu zaka, ndani ya utajiri wako kuna haqul jiran, ndani ya umaskini wako kuna haqul aqarib. Zote hizi ni mambo ambayo ni majukumu mazito ambayo yanayomzunguka mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa fitna na mtihani wa kupewa mali. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale waliopewa mali na riziki waweze kutoa zaka kwa maskini, ili nao maskini waweze kufaidika na matajiri wao. Ndugu zangu katika imani, wengi katika matajiri, nikigusia nukta hii, huwa wanafanya ghish au wanafanya khiana katika mali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Mtu namkuta ni tajiri, ana mali nyingi, ana utajiri mwingi, ana pesa nyingi, alafu anatoa zaka shilingi riali 500, riali 200 au shilingi 10,000, 5,000, kaiandaa mwenyewe kaiweka kwenye bahasha eti kwamba hiyo ni zaka. La, ndugu zangu, hiyo ni sadaka ya kawaida, kwa sababu mfumo wa zaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauelezea, na makundi ambayo wanatakiwa wapewe zaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaelezea. Kwa hiyo hakuna haja ndugu zangu ya kufanya khiana. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia utukufu wa kuwa ni katika wanadamu kwa khiari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kuutambua ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake.
Wallah, ndugu zangu katika imani, mfano katika masiku haya ya ayamu tashriq, masiku haya ayamu tashriq yameitwa ni kwa sababu zamani watu walikuwa wakichinja wanyama wengi. Baada ya kuchinja wanyama wengi, halafu kulingana na jinsi ambavyo haiwezekani kugawa zile nyama, basi zile nyama zinaanikwa kwenye jua mpaka zinakauka, halafu zinaagizwa kwa maskini na watu wengine wenye kuhitaji. Kwa hiyo siku hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala akajizungumzia ayamul akil wa shurbin wa dhikrillahi Subhanahu wa Ta'ala. Mona ni siku za kula na ni siku za kunywa na ni siku za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ndugu zangu katika iman, ni takbira kubwa ambayo mahujaji wote waliobahatika kuhiji ambao wako katika viwanja hivi na watu wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwachagua kuwaleta katika viwanja hivi, basi wanatakiwa wamkabiri Mwenyezi Mungu na wamtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile vingi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu hakushindwa kukufanya kuwa ni mbuzi ukachinjwa katika majaziri kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa kukufanya wewe ni ngamia ukawa ni kitoweo na ni chakula cha watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa wewe kukufanya kuwa ni paka ukawa thamani yako kwa watu ni ndogo. Kwa hiyo ni kumtukuza na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya ikram ambayo aliyotupa. Na katika neema kubwa Mwenyezi Mungu akatupa neema ya akili ili uweze kubainisha na kupambanua baina alhaqi walbatil, wa hadha mawqif hasasa jiddan ndugu zangu. Na nikizungumzia neema ya akili ili kupambanua baina ya mazuri na mabaya, naomba nisimame kidogo ili nijaribu kuwakumbusha watu wale ambao wanaopoteza ibada zao, yani bila sababu yoyote ya msingi. Sijui watamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko katika siku ya kwanza katika masiku ya ayamu tashriq. Jana tulikuwa katika siku ambayo ni Eidul Adha, ni Eid ya kuchinja au Eidun Nahar. Lakini kuna ndugu zetu siku ile ya Eid watu wamefunga eti kwamba ndio siku ya Arafa, jambo ambalo ni ghairu maaqul ndugu zangu katika imani, kwa sababu kisimamo cha Arafa kinaangaliwa kwa mahujaji ambao wako katika viwanja vya Arafa wamesimama, lakini si katika mambo mengine. Sasa anatokea mtu anawaambia jamani, hapana, siku ya Arafa sio siku ambayo mahujaji wanaosimama katika viwanja vya Arafa. Sasa ni mtihani mkubwa ndugu zangu katika imani, unawakosesha watu ibada. Ina maana sasa wale watu wanaotoka sehemu yako wakawa wako hapa Maka wamekuja kutekeleza ibada ya Hijja, ina maana unataka kuthibitisha ya kwamba wamesimama katika siku ambayo sio sawa na wamesherehekea Idi ya kuchinja katika siku ambayo sio sawa. Wallahi huwezi kuzungumza maneno kama hayo. Kwa hiyo mimi nasema, narudia pale kwamba katika ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia watu neema ya akili ili uweze kupambanua baina ya haki na baina ya batil, uweze kujua kwamba hii ni haki na hii ndio njia ya sawasawa, na hii ni batil ambayo wewe hutakiwi kuifuata. Na hii ndio neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaruzuku waja wake na wanadamu waweze kuitumia akili yao vizuri. Baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, tukiangalia min ajalli karamillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, miongoni mwa utukufu umeona au mwa vitu ambavyo ni vya wazi vinavyodhihirisha na kuthibitisha ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba, ndugu yangu katika imani, tunakaribia kuingia katika ile lubu maudhuu yenyewe ya mada hii. Nadhani mnaona mahujaji wakipita wakienda na kurudi wakiwa katika furaha ya kuafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza ibada yao ya Hijja. Tukiwa hapa ndugu zangu katika viwanja vya Mina, watu watalala hapa zikiwa ni siku tatu au siku mbili. Mwanadamu ni mwingi wa kufanya makosa sana kuliko ni mwingi wa kutekeleza ibada. Wa hadha haqqun wadihun wa dhahir kaudhuhi shamsi, Waarabu wanasema kwamba mwanadamu makosa au madhambi anayoyafanya ni mengi kulikoni ibada anazozifanya. Adatan al-insan muqassirun fil ibada wa muhrisun fil masiya. Mwanadamu muda mwingi sana ukimwambia nenda katekeleza ibada ya swala, anakuwa ni mvivu na ni mnyonge, na Moyo wake sheitani anampambia ili asiweze kufanya ibada. Lakini ukiangalia katika maasi unamkuta yeye namba moja, hasa wale dada zetu kuvaa nguo za uchi, kuvaa nguo zisizowafaa kama dada wa Kiislamu. Haya, wale ndugu zangu, vijana wenzangu, unakuta kwamba katika mlango wa ibada, ndugu zangu, hatujatekeleza ibada vile inavyotakiwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katukirimu ndugu zangu, baada ya kugundua ya kwamba mwanadamu anakosea sana. Ha? Mwanadamu ni mwingi wa kukosea, mwanadamu ni mwingi wa kughafilika. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea neema, akatuletea faraja, akatuletea ufumbuzi wa tatizo letu la kuzama katika maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaufungua mlango wa msamaha kwa kutuletea nyakati na siku ambazo mwanadamu anapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa milango ya msamaha wa Mwenyezi Mungu imefunguliwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akayadhihirisha na kuyathibitisha haya katika Qur'ani pale aliposema katika hadithi al-Qudusi kwamba ya bani Adam, enyi wanadamu. Katika aya nyingine alisema kullu bani Adam khata, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Na hii imekuja katika watu wa lugha wanasema imekuja katika sighatul mubalagha pia, khata'u ala wazni fa'al. Maneno ya Kiarabu yanapokuja katika mfumo huo, basi huwa yana maana kwamba mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Lakini Mungu akasema, akazungumza kwa kusema kwamba wa khairu khata'in, na wale watu wazuri wenye kukosea basi ni wale ambao tawabuna, ni wale wenye kwenda kumkimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, huu ni mtaa mmoja tu katika mitaa ya Mina ambapo kuna barabara nyingi zaidi ya barabara 700, zaidi ya barabara 50 au 60 ambazo barabara zote ukipita basi unakuta zina msongamano wa watu. Wote hawa ndugu zangu wamekuja kutubia madhambi yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala azifanye tauba zao kuwa ni tauba za kweli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kuwa ni katika watu ambao waliokubaliwa hija zao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waliofunga Arafa na wale ambao hawakufunga kwa udhuru mbalimbali, basi iwe siku ile ya Arafa kweli imefuta madhambi yao ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuthibitisha sifa ya kuwa ni mwingi wa kusamehe, na mja mzuri ni yule ambaye anayefanya dhambi halafu akafanya tauba, akawa ni mwingi na mwepesi wa kwenda kufanya tauba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kuthibitisha kwamba mwanadamu ni mwingi wa kusamehe katika hadithi al-Qudus nyingine ambayo Allah anasema, enyi wanadamu, laiti kama mngelikuwa mnaniasi mimi Mwenyezi Mungu lakini mkawa hamtubii, basi mimi ningewaondosha nyie wote. Baada ya kuwaondosha nikawaleta watu ambao wanafanya madhambi alafu kisha wanafanya tauba. Na hii ni karam, ni qimmatu karamillahi subhanahu wa ta'ala ala alibad, ni kilele ndugu zangu cha ukarimu na utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake watukufu ndugu zangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujua hivyo akatuletea nyakati na musimu mbalimbali ambao mwanadamu anatakiwa amrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anatakiwa apate muda wa kufanya tauba. Mwanadamu anatakiwa apate muda wa kutabarra, wa kuonyesha udhalili na unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukaona watu wakatoka majumbani, watu wametoka Pakistani, watu wametoka Bangladesh, watu wametoka Amerika, watu wametoka Tanzania, watu wametoka wapi, kuja kutafuta mlango huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaufungua kwa ajili ya wale watu wenye kutubia. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu ukihesabu makosa yako na madhambi yako ambayo unayoyafanya kwa siku, unayakuta ndugu zangu katika imani huwezi kuyahesabu. Ukiangalia makosa ambayo mwanadamu anayoyafanya ni mengi zaidi kuliko ni yale mambo mazuri ambayo mwanadamu anayatenda kila siku. Kwa hiyo mzigo huu ni mkubwa, lakini angalia ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Mwenyezi Mungu anaposamehe madhambi hakuulizi wewe kwamba ulifanya fanya vipi madhambi mpaka ikafikia kipindi cha kuniasi mimi.
Natoa mfano mdogo ndugu yangu katika imani unanitazama. Wale ambao wameoa, wale ambao wanawake wanaishi na familia, wana watoto, Mtoto wako anapokosea, kitu cha kwanza unaanza unamchapa. Kwa nini unafanya hivi? Mbona umefanya hivi? Mbona unafanya hivi? Baadaye yule mtoto anakuambia, baba naomba unisamehe, mimi kweli nifanye hivi, nifanye hivi. Hapo sasa unahoji kwamba kwa nini yule mtoto amefanya madhambi au amekwasi, ukamchapa kwanza alafu ndio ukamsamehe. Kama ni mke wako, mashallah, una mke wako pengine ikafikia kipindi kapitiwa na yeye kama mwanadamu akakukosea, kitu cha kwanza unaanza kumfokea, unatoa maneno mengi, unatoa vitisho vingi. Baadaye yule mwanamke anakupigia goti pengine au anakuomba msamaha ili uweze kumsamehe. Lakini baada ya hapo, baada ya kuwa umepewa full instruction, maelekezo yote kwamba kilichotendeka mpaka yule mwanamke kukosea wewe. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu sasa yeye alivyo. Hakuulizi kwa nini ulifanya dhambi, ilikuwa ni saa ngapi na wakati gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ghaffar, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi, ni Tawwab, ni mwingi wa kukubali tauba. Mwenyezi Mungu anajisifu katika Qur'ani kwamba inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote bila kuchagua wala kuangalia wewe ulichumachuma vipi au uliyafanya vipi, kilichosababisha wewe unaporudi kwa Mwenyezi Mungu ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa kukubali msamaha wako. Ndugu zangu katika imani, hiki ni kilele cha ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe mwanadamu. Kwa hiyo ni wajibu na ni lazima ujitahidi katika hali na mali ili uweze kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa kuyafahamu mambo haya ambayo yanaonyesha wazi utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake watukufu. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja nyakati ambazo ni munasib, ni muwafaka za mwanadamu kutubia madhambi yake, pale ambapo alipoweka misimu mbalimbali ya kufanya ibada, akaleta mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaleta miezi minne mitukufu. Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, mona minha arba'atun hurum. Katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu, na ndani ya miezi hiyo minne mitukufu kuna mwezi ambao ni mwezi wa Dhulhijja, ambao katika mwezi wa Dhulhijja unapatikana mkusanyiko ambao duniani hautaweza kupatikana tena. Subhanallah. Na ndani ya mkusanyiko huu basi tunaangalia mambo mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha utukufu wake, anaonyesha cheo chake, anaonyesha vile ambavyo alivyokuwa ana sifa ya kuwahurumia waja wake. Katika miezi minne mitukufu kuna mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao mahujaji Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita kama alivyosema katika Quran, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan. Angalia Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kisa cha Nabii Ibrahim pale aliposema waadhin fi nnasi bilhajj, waadhinie watu waje kuja katika hija. Tukizungumzia hapo hamna budi tutoe takbira za kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Naam, ndugu zangu, sasa hivi watu wamejiandaa, wengine wameshakwenda kutekeleza ibada ya kurusha mawe katika jamarat, wengine wameomba katika jamarat. Ndugu zangu, kuna vitu viwili ambavyo viko pale katika jamarat. Kwanza unaangalia hakika au vitu ambavyo viko katika hija, tahqiq al-ubudiyya lillahi ta'ala wa tahqiq at-tauhid lillahi subhanahu wa ta'ala ndani ya ibada nzima ya hija, ikiwemo katika kitendo kinachofanyika cha kurusha mawe pale katika jamarat. Ndugu zangu katika iman, tukiwa katika msimu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha utukufu wake ndani ya masiku, ndani ya miezi minne, tukiwa sisi tuko katika mwezi wa Dhulhijja. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja, ndugu zangu, tunayo masiku ambayo ni masiku 10 ya Dhulhijja. Masiku hayo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumzia kwa kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba hamna siku ambazo ni bora kwa mwanadamu kutekeleza ibada ya aina yoyote ambayo ibada hiyo inapotekelezwa katika masiku hayo inakuwa na thawabu nyingi na ubora mkubwa kama zile siku 10 za Dhulhijja. Mwenyezi Mungu alipozungumza hivyo, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wala aljihad fi sabilillah, mpaka mwanadamu kutoka kwenda kupigana jihad? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hata jihadi fi sabilillah, mpaka jihadi yenyewe haina ubora kama mwanadamu kufanya ibada katika masiku ya Dhulhijja. Mtume alayhi salatu wassalam akasema isipokuwa ibada ya mtu ambaye aliyekwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani nakusudia kwenda kwa Allah, kachukua mali zake na yeye mwenyewe na hali zake akaenda kwenye jihadi. Baada ya kwenda kwenye jihadi hakuna kilichorudi isipokuwa ni jina lake peke yake, bimaana akapoteza mali na yeye mwenyewe akafia jihadi na familia yake na watu wake. Hiyo jihadi ya aina hiyo basi haina amali ambayo inayoishinda thawabu. Lakini ndugu zangu katika imani, masiku hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia tuyafikie. Alhamdulillah tumeyafikia na mpaka leo tuko katika ayamu tashriq. Kwa hiyo wale ambao waliopata wamepata masiku hayo, na wale ambao waliokosa wallahi ni msiba, kwa sababu ni gold chance, ni fursa adhahabia, ni nafasi adimu sana kuipata. Sasa unashangaa mtu unamwambia pengine, ndugu yangu jitahidi ibada, tuko katika masiku ya Dhulhijja, fanya ibada, funga, swali sana, simama usiku. Hii ni misimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ukarimu wake na utukufu wake kwa wanadamu. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika kipindi kingine, atupe wasaa wa kuweza kuyafanyia kazi haya ambayo niliyozungumza yenye manufaa kwetu sisi ndugu zangu, ndani ya dini yetu na ndani ya dunia yetu, tukiwa tunaitengeneza pepo ambayo ndio mafikio ya watu wema. Ndugu zangu, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azipokee ibada zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika watu wema, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufufue tukiwa katika kundi lake la watu wema. Ndugu zangu, na wote mahujaji waliokuja katika kutekeleza ibada ya hija, basi iwe hija yao ni hajjun mabrur wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfur. Wabillahi tawfiq. Ndugu zangu, tuseme subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.